Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vile vile kwa kutambua umuhimu wa usalama ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, kama nilivyosema, Halmashauri ya Jiji leo ina saini mkataba na TEMESA wa usimikaji wa CCTV camera ambao gharama yake ni kiasi cha shilingi milioni 514. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua hii inalenga kuimarisha usalama, kudhibiti uhalifu na kurahisisha utendaji kazi wa vyombo vya usalama. Takumbuka Mheshimiwa Rais na serikali yake, mwelekeo ni kufanya biashara masaa 24. Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara wanaongeza wigo wa kufanya biashara, lakini kukuza mitaji yao kwa kupitia ufanyaji wa biashara. Lakini hayo yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hayawezi kufanikiwa au kuwa na ufanisi bila ya usalama wa mali na shughuli za kibiashara. Na hivyo nichukue nafasi hii kukupongeza wewe, kumpongeza mstahiki meya na katibu tawala wetu wa wilaya kuja na mawazo ya pamoja kwamba ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako, sasa tunakwenda kufanya biashara masaa 24. Lakini imani au confidence ya wafanyabiashara na wateja ambao wanatoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, nje ya jiji la Dar es Salaam na nje ya nchi ambao wanafika Kariakoo, tuwahakikishie usalama wa mali zao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kutambua hilo, leo utashuhudia utiaji wa mkataba huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, kwa kutambua kuwa masoko ni muhimu katika uchumi wa jiji la Dar es Salaam, katika uchumi wa wilaya yako, leo utashuhudia utiaji wa saini wa mikataba hiyo niliyoitaja, Kajenjere, Suma JKT. Lengo ni kuhakikisha sasa mwendo huo wa kufanya jiji letu linakuwa safi wakati wote tunalitekeleza pia ndani ya masoko yetu. Masoko yetu yawe safi ili shughuli za kibiashara zifanyike kwa ufanisi, lakini kulinda afya za wafanyabiashara, lakini afya za wateja wanaoingia ndani ya masoko na kutoka kwenye masoko hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mikataba hii ya uzoaji wa taka masokoni, lengo ni hilo nililolisema kwamba masoko yetu yawe safi na tulinde afya za walaji. Hatua hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaendana na mlengo wa serikali kwamba sisi serikali kwa upande mmoja tuna jukumu la kufanya, lakini ushiriki wa moja kwa moja wa sekta binafsi katika uendelezaji na uboreshaji wa uchumi unakuwa ni muhimu. Na hivyo ndio maana unaona kwamba wakandarasi hawa ni sekta binafsi, wamekuja, tunaungana nao katika kuhakikisha tunasukuma gurudumu la maendeleo. Na hivyo basi nitoe rai kwa kampuni zote zilizopata kandarasi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha kuwa wanazitendea haki. Kama nilivyosema kwenye mfano wa shule ya sekondari Bonyokwa, tulivunja mkataba. Yoyote ambaye atatukwamisha au atakwenda polepole, hatutosita kuvunja mkataba kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Lakini kwa taarifa ya ziada, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba baada ya kuvunja mkataba ule Bonyokwa Sekondari, tuliseize au tumeshikilia vifaa vyote ambavyo vilikuwa vimebaki hapo na mkandarasi huyo, na hiyo ni mali ya serikali, ni mali ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na tutaendelea kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kushukuru kwa kufika, Kuungana nasi na kutoa nafasi ya kuja kubariki tukio hili. Nimshukuru mstahiki meya ambaye ni sehemu muhimu ya uendeshaji wa jiji la Dar es Salaam. Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Katibu Tawala, lakini niwashukuru sana sana wakuu wa idara na vitengo wote waliofika hapa, pamoja na wadau wa sekta binafsi ambao leo tutashirikiana nao katika kuhitimisha safari yetu ya makabidhiano ya vifaa vya usafiri vya uondoshaji wa taka, lakini utiaji wa saini kwenye mikataba hiyo niliyoitaja ya uondoshaji wa taka. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuwezesha sisi kama jiji la Dar es Salaam kuhakikisha tunafikia malengo yetu ya council kwa maana ya jiji, lakini malengo ya wilaya yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumkaribisha Meya wa jiji la Dar es Salaam kaka yetu Omari Kumbilamoto ili aweze kuzungumza na hadhara hii. Asanteni sana.